Mtazamaji wa Racing Show, ni kukaribisha katika kipindi chetu pendwa kabisa. Ni matumaini yangu uko poa kabisa. Unajua baada ya hii COVID-19 watu wamepoa kidogo. Tumejaribu kuangalia, tuko tuna push, tumeona mambo mengi tu ikiwemo pamoja na kuangalia zile virtual racing, tumekuja kuangalia top 5 ambao kwa mwaka miaka 5 mfululizo. Leo mgeni wangu mimi nitakuwa naye hapa atakuwa ni Jamil Shabhai. Nipo Arusha, eneo la Kisongo hapa. Nafikiri na ndio yeye huyu ameshakwisha fika hapa. Tutakuja tukipiga mastori mengi tu kuhusiana na mchezo wa mbio za magari, ambapo atatueleza background yake, maisha yake ya rally jinsi ilivyokuwa na mambo mengine kadha wa kadha kuhusu yeye na rally, yani wanaendelea vipi. Jamil, mambo vipi?
Safi safi. Vipi kaka?
Aisee, kwema?
Mambo vipi?
Bomba kabisa.
Za siku.
Safi.
Wewe mwenyewe?
Unakuaje wewe?
Safi safi.
Uko poa? Karibu sana.
Nashukuru Mungu. Asante
Naam, huyo ndo Jamil Shabhai, tutakuwa naye hapa tukipiga mastori ya rally. Mimi naitwa Captain Mike Malua na timu nzima Racing Show tuko hapa. Usiondoke ili uweze kumjua Jamil Shabhai ana vitu gani vizuri. Bana, una vitu vizuri.
sana.
Na kuona COVID hii imeongezeka kilo kidogo.
Aisha kweli. Na ingezidi mwezi mmoja mwingine, sijui ingekuwaje.
Usiondoke basi, tarejea hivi punde tu. Naam, nikushukuru tu kuendelea kuwa nasi hapa na kama nilivyokutambulisha leo mgeni wangu ni Jamil Shabhai, mzee wa Tanzanite Racing. Tuko naye hapa. Tuko Arusha eneo la Kisongo huku. Ukiangalia mandhari unapata mandhari mazuri kabisa. Cheki mashine imekaa imetulia hapo, iko tayari. Tutapiga section moja mimi na yeye hapa baadaye. Lakini kwa leo tunataka tupige mastori, atueleze tu nini ambayo unaiona. Labda tuanzie hapa kidogo, ambapo tumepumzika. Wewe kama wewe ulikuwa unafanya, kuna wengine walikuwa wanafanya virtual racing. Wewe kama wewe katika hii miezi mitatu ambayo umekaa baada ya rally ya Arusha ile, nini ambacho unaweza kutuambia ulikuwa unafanya nini? Yaani umepumzika, umejiachia, ulikuwa unafanya test kidogo hata hapa na pale?
Ukweli kwanza nakushukuru sana wewe na timu yako kuja kututembelea. Umetufariji sana na umetupa heshima, umetoa muda wako kwa ajili yetu na kwa ajili ya huu mchezo. Asante sana.
Nashukuru sana.
Cha pili, wakati wa COVID kweli michezo mingi ilisimama. Hata mimi nilikuwa nachezaga hockey, volleyball, hiyo yote tulisimamisha. Na kwenye gari ya rally huwa Jumapili moja moja ilikuwa me and my son tunatoka tunaenda kwenye yard ya Bansal, tunapasha pasha kidogo tu, lakini sio that much.
Mnaitoa baridi kidogo.
Tunaitoa baridi kidogo. Maana unajua hizi gari zinakuwaga na wenge, kwa lazima uzitoe wenge kidogo.
Imekusaidia, lakini maana unajua ni sehemu moja ya kukusaidia kuweza kuizoea gari. Unajua kuna tatizo la kati ya gari na dereva, yani kuzoeana.
Uzoefu ndo umezidi sasa hivi. Yaani nimezidi, imekuwa kama mke wa tatu sijui wa pili. Kwa hivyo pia at the end namshukuru Ima. Okay, ile kuni pampu pampu bana bai, twende leo, twende hivi, tufanye hivi. Kwa ni support nzuri napata kwake.
Kwa hiyo inakuwa at least mnakuwa, unajua ukiwa peke yako kidogo inaweza ikawa ni mtihani, yeah, inakuwa boring, lakini mkiwa company hivi inasaidia.
Inakuwa boring. Inakuwa boring. Inasaidia.
Wengi wangetaka kujua Jamil ni nani? Jamil Shabhai ni nani kwenye rally? Yaani ilikuwaje kuwaje wewe ukaanza kucheza rally, ukaamua kwamba sasa na mimi nataka nicheze rally, ukaamua ukawekeza nguvu zako, ukatafuta gari, ukaamua kucheza. Nini? Yaani umetokea wapi?
Ukweli kabisa babu yangu mzaa mama, yeye ndo alikuwa anapenda reli. Ikaja tena kwenye upande wa jomba tena, kama mnamjua mtu anaitwa Hussein Shams, yeye pia ni mpenzi wa reli na alikuwa dereva mzuri na alikuwa anashindanaga na kina Jetex, Gerard pamoja na kina nani hawa Omar. Yeye alikuwa na Opel Ascona. Kwa hivyo baada ya hapo na mimi familia ikakaa, haswa mdogo wangu Faisal, yeye ndo akaja akani encourage kama we pia naona unapenda huu mchezo, kwa nini usiingie? Ndo gari yetu ya kwanza kununua ikawa ni Nissan 200 SX. Hiyo ilikuwa ni 80s. Ndo tukafanya fanya na SX, ngaja ngapata ajali Kisongo jeshini kule, nikapumzika tena kidogo, tukaja tukanunua GT4, tukamaliza hapo, ndo tukaja kwenye Subaru.
Baada ya GT4 pale ulipumzika. GT4 ulinunua mwaka gani?
Almost
Ilikuwa mwaka gani?
1993 kama sikosei, 93 kama sikosei.
Kwa nini ulipumzika sasa hapo katikati kwa muda mrefu sana?
Ile GT4 ilinitesa sana, yaani reli tano engine tano, umeona? Ndio ikaja hii mambo tena ukaja, yaani sijui gari ilikuwa nzuri, tulinunua kwa mzee mmoja anaitwa Bashir, na ilikuwa nzuri sawa, ilikuwa labda haina luck na mimi.
Ilikuwa unga unga.
Then after hapo tukapumzika, tukasema ngoja tu concentrate kwenye kazi na nini. Then ikaja option ya Subaru, tukachukua
Kabla tuja kwenda kwenye option hiyo ya Subaru, umesema wewe ulikuwa ni mchezaji mzuri sana wa hockey na umesema hockey na nini?
hockey, volleyball, football
Na volleyball. Okay. It means kwamba hapo katikati ulikuwa umededicate muda wako zaidi kwenye hockey.
kwenye hockey. Yeah.
Mchezaji mzuri sana wa hockey wa Arusha hapa.
Na nilishukuru Mungu nilibahatika pia kuchezea timu ya taifa for almost 15 years as a forward, mwisho nikaja nikawa as a goalkeeper.
Kwa hiyo ulikuwa na kuna ndugu wawili hivi warefu, Othman na Miki.
Kina Osman na Miki nimecheza nao sana na wananifahamu, na ukweli ile mchezo pia ilitufanya kutoka mimi na wao kutoka kwenye urafiki kufikia mpaka ndugu, na mpaka leo tunaheshimiana kama ndugu.
Yes. Yeah. Kwa sasa bado unaendelea kucheza hockey au umebaki kuwa official?
Hapana, sasa hivi tumefungua timu za watoto, kwa hivyo tunawasupport. So, bado nacheza.
Bado unacheza na mwili uzezi unaweza kukimbia kweli?
Au mwili sasa hivi shauri ya COVID, yani ilikuwa imepungua, sasa ndo tunaanza sasa process ya kupunguza.
Hebu turudi sasa kwenye rally. Baada ya kuamua hii gari umeipataje pataje kwanza?
Hii gari ilikuwa ya Gamdust. Na Gamdust kule mambo ni ndugu, tulikuja kumnyang'anya tu kama yeye alivyotunyang'anya ilivyokuwa kwetu wakati haijapigwa bomba. Kwa hiyo na sisi pia tukamnyang'anya.
Kachukua mzigo.
Basi ndo hapo ndo tukaanza kuingia reli tena.
Rally gani unaikumbuka ambayo baada ya kuchukua na gari kuihakikisha kwamba iko sawa sawa ukacheza?
Ilikuwa ni reli mbili za Arusha ambayo nilimaliza wa nane ya 2016 au 17?
Mwaka gani ilikuwa hiyo? 60.
16 ya. Nilimaliza wa nane, ya pili nikamaliza wa tisa. Ndo tukajipanga tukaenda Tanga.
Ah, naikumbuka ile ya Tanga.
Ile ya Tanga ndo ilikuwa majanga ile. Kajimoto ndo ilisababisha.
Nini kilitokea ile ya Tanga? Maana kuna watu wengine labda wameshasahau.
Ile Tanga kuna pipe ya turbo ilipasuka, hatukujua. So ile leakage ikawa inamwaga kwenye exhaust. So tunatoka ile section ya 32 kilometers before TC. Aaron akaniambia kuna sauti, kuna harufu anasikia ya moto. Nikamwambia labda ni brake pads.
Ndo kufika ile TC na nini, kina Marcel na nani wakaja wakasema moto ndo kuzima na vile basi. Tukafika service park tukajaribu kurekebisha, tukapiga ile section nyingine tena, lakini hatukuweza kutoboa,
Kama janga, yani ngoma ikakataa kabisa.
ndio ikakataa, ambayo ni ilikuwa 2017 if I'm not mistaken. So from there tena ngasimama.
Mpaka kufikia ile rally ya Tanga, ushacheza na manavigeta wangapi? Kama unakumbuka navigator wako wa kwanza alikuwa nani?
Mwanzo kabisa nilivyorudi niliingia na Eddie Aslam, rally ya Arusha hatukumaliza. Kaja tena tukaingia na James Mwangi ambaye sasa hivi ndo yuko na Karan Patel, na hata NGO alikuwa naye, na kweli is a good navigator, very supportive. Baada hapo tena nikaja tukaenda Moshi tukacheza na Farad, ile rally pia hatukufanikiwa kumaliza kwa sababu tulipasua matairi. Then nikaja nikacheza na Ali Amud, pia ni mzuri. Na last rally ya Arusha hapa tulibahatika tukacheza na Awadh Bafadhil. Na kuna enzi ile ya Essex nilicheza na
Govi Bala.
Guvi Bala ya.
Sio C.
Sio ya cheza na yeye sana sana.
Observer. Ametoka mbali na yeye.
Na ni yani yule jamaa sijui, he is very good.
Kabla ya kupumzika, kwa maana kwamba rally hili ya Tanga, tunajua kuna changamoto nyingi sana kwenye rally. Wewe ulikuwa una face changamoto gani zaidi kwenye maandalizi yako?
Kwenye maandalizi yangu binafsi au
Ya, kwa maandalizi yako binafsi, lakini pia na jinsi ya maandalizi ya gari kwa ujumla wake kwenda kwenye rally.
sitasema uongo, kweli mimi nashukuru, namshukuru sana Mwenyezi Mungu, sijawahi kwama. Kwanza napata big support from family, secondly from friends. Kwa hivyo alhamdulillah sijawahi kwama. Ni ile labda imetokea hatujaweza kwenda, au kuna kitu labda kama ilivyoua engine, ikawa engine zipo lakini sikuweza kuchukua kwa sababu nilikuwa sijapata kile ninachokitaka. Kwa some sort of those things. Lakini changamoto hizi nashukuru sijawahi pata.
Baada ya kurudi tena sasa, umeblow engine kule Tanga, ulikaa karibu miaka miwili hapo katikati. 18 kucheza, no, 17 ndio Tanga, 18 na 19, 19 ukucheza pia.
17 mwisho Tanga ilikuwa.
19
19 yes kucheza.
ukucheza, umerudi 2020. Hapo katikati sasa, ulivyo nini kilichokushawishi urudi tena?
Unajua mchezo huu ni kama una shetani fulani. Yaani in this way or that way utarudi tu. Simuona na ile wakati sikurudi ilikuwa ndo kama nilivyokuambia nilikuwa busy na vijana ya timu ya hockey. Maana tulitengeneza timu kama tano. Kuna veterans, kuna boys, kuna girls na kuna cubs. Then ikatokea option ya kuwapeleka Kenya ili na wao wajue. So na wao pia wakapata chance ya kwenda kucheza kwenye carpet, which Tanzania hatuna. Ile ya Dar es Salaam ni ndogo pale JK nini kiwanja.
Okay. JK Park pale.
Yeah, it's a small ground. So baada hawakuja na hivi na vile tukasema basi turudi tena. Basi ndo tukarudi.
Umerudi, unaona kama safari hii umerudi na moto zaidi kuliko nyuma. Yaani huu moto uliokuwa nao huu una plan nao gani?
Kwanza ni kuchapa mdomo. Na mtu anayenichapa mdomo ni mtoto wangu mwenyewe. Ana miaka 11. Yeye ni kila anafurahi na anavyofanya rally, anasema na entertain na vitu kama hizo, lakini end of the day anakuambia papa, wewe ukija ni nafasi ya 6, unakuja na vikombe vidogo, umeelewa? Na vitu kama hivyo. Na moto ambaye nilikuwa nao kweli, yani natamani kupata hizo nafasi za top 3, natamani sana. Na inshallah with God willing I will.
Bado hujafikia kwenye top 3, lakini hebu tuambie kwa nini rally zinafanyika nyingi tu, lakini zaidi ya Moshi, Tanga, hapa Arusha tuondoe, mkoa gani mwingine umeshacheza rally?
Nilichezaga Morogoro lakini those times. Umeelewa? Rally ya Morogoro nzuri, barabara.
Kwa nini madereva wanakuwa hawapendi kutoka?
Hasa madereva wa Arusha ukiwahesabu wanaotoka wachache sana.
Unajua mimi nikwambie kitu kimoja Michael. Leo mimi nikisikia kuna rally Tanga, nitaweza hata kujinyima chakula nikaenda rally ya Tanga. Kwanza ule mji naupenda. Cha pili pia barabara yao nzuri. Okay, wana mapungufu ya hapa na pale, lakini rally ile ina raha. Arusha okay is hometown. Ukienda Moshi pia ile Sanya Juu pia sio mbaya. Umeelewa? Kwa sababu Arusha na Moshi tuko ni neighbors, lazima tuwasupport. Dar es Salaam tatizo bara joto, alafu wa pili zile vidani, unajua kuna vitu vingine na kufanya ni hata huna hamu ya kwenda ule mji.
Lakini section ziko nzuri. Section zile za Kigamboni kule, section za Ubena pale.
Sawa, inshallah.
ARC hujacheza hata moja.
Sijacheza I wish, I wish, I wish.
Wish siku moja
Na kama pia sio COVID, mbona tulikuwa tunajipanga kuingia reli zote?
Safari inaonekana yani umepania yani.
Sika mazoezi kidogo inasaidia.
Of course mazoezi yakisaidia.
Na gari pia ikiwa inakusupport unaona raha. Sasa umeenda mazoezi, umerudi umevunja hii. Unabadilisha, unaenda mara iwaki, mara hii, mara unajua inakatisha tamaa. Kwa hivyo hata gari ikiwa na support na in fact mafundi pia wanapambana. Kwa hivyo hata hii moto unayoiona napata from family, napata from mafundis, napata from friends.
Ukijaribu kuangalia katika rally zako ambazo umecheza, rally gani ambayo wewe kwako unaiona da, hii rally kweli nimecheza, nimeenjoy, yani nimemaliza au nimecheza nimemaliza, au hata kama sikumaliza lakini nimefurahi?
Kweli sitakudanganya, ni reli ya Arusha ya mwaka huu nimeenjoy sana, ya Vaisaki, kwa sababu kwanza gari ilitulia, ya pili navigator mzuri, ya tatu club ilivyojituma in that few weeks kutafuta hizo funds, kutafuta barabara.
Ila Vaisaki.
Kuna watu ilikuwa hawalali, ukimwongelea kama Salva alipanda mpaka kwenye katapila akawa anasawazisha barabara. Ukija kwa nani huyu Good Luck Mariki, umeelewa? Ukija kwa Manmiti, yani ile teamwork iliyofanyika ilikuwa ni, yani sijui hata nikwambie, but it was very good, na rally ikaenda vizuri na hata
Kwa ulicheza ile rally ukiwa umeenjoy, yani umefurahi.
sana mpaka tulitaka kuandika barua waongeze section, lakini muda ukawa hauruhusu.
Baada ya kuona, maana mwanzo mlikuwa mnaogopa ogopa, hizi tope hapa mnaweza
Samani, naomba samani sana, usiseme mlikuwa.
Oh, kuwepo.
Mimi niliwaambia yani kama mnasuasua niruhusu niondoke kama number 1, lakini protocol haikuruhusu. Lakini me that day I was fully ready for whatever the road ilikuwepo, mimi nilikuwa niko tayari.
Huyu ni Jamil, usiondoke hapo, tupate mapumziko mafupi, tutarejea tu hivi punde.
Usalama wa mchezo wa mbio za magari ni wetu sote, mimi na wewe, sio kwa madereva tu peke yao. Wao wamejiandaa vya kutosha.
Mimi ni dereva na mimi na gari yangu tuko salama.
Tuna hands device tunaweka, tuna helmet tunavaa. Kwa kweli upande wetu sisi na upande wa magari tumeweka usalama mkubwa sana.
Magari ya mashindano ni mchezo mzuri sana, una raha sana, una burudani nzuri, lakini pia wakati mwingine kuna hatari.
Kitu cha kwanza kwenye mashindano wakati watu wanaandaa ni swala ya usalama, na hiyo usalama ni sio kwa ajili yetu madereva, lakini ni kwa ajili ya nyie mashabiki wote.
Tukienda na watoto kwenye mashindano, naomba sana tuwa supervise na mifugo yote iwe mbali kutoka njia ya barabara za mashindano.
Wewe kama kweli unaupenda mchezo wa mbio za magari, basi wewe unatakiwa kuwa mtu wa kwanza kuangalia swala la usalama.
Kuna bodaboda siku hizi, kuna vijiji, kuna magari yanakatiza yako kwenye shamba, labda hawajapata taarifa.
Spectators especially wachukue precautions wakati ya rally. Safety ni very important.
Sehemu uliokatazwa kukaa inapaswa utii kwa kuokoa maisha yako.
Mara nyingi unakuta spectators wanasimama kwenye sehemu mbaya sana.
Spectators wakichukua tahadhari inafanya sisi tucheze sport vizuri na stress free.
Mimi na timu yangu ya Racing Show tumejiandaa na tunazingatia taratibu zote za mchezo wa mbio za magari. Tunafuata maelekezo na kuangalia wapi tukae tupate picha nzuri kwa ajili yenu nyinyi ambao mnafuatilia mchezo huu. Sehemu ambazo hazina madhara na haziwezi kuhatarisha maisha yetu sote. Na wewe unapaswa kuzingatia hilo. Tunakujali na ndio maana tunakupa elimu hii.
Sehemu za kukaa zaidi ni kukaa ukiwa unashajua gari inapokuja barabarani, unakaa ndani ya kona, sio nje ya kona. Kwa mfano, unatokea hivi gari inaenda inaelekea hivi ya mashindano. Kwa hiyo inatakiwa ukae huku ndani kuliko kukaa kule nje, kwa sababu gari inaweza ikatoka ikiwa inaenda kwa kasi, lazima itatoka kwa nje.
Chochote kinaweza kutokea saa yoyote.
Driver anaweza kukosea brake and itokee ajali.
Ukisimama kwenye sehemu ambayo ina good action, ina maana pia inaweza kuwa na dangerous action. Kwa hiyo uwe makini sana sehemu ambayo unasimama. Kwa hiyo hizi sehemu ambazo zimekatazwa, naomba ukae mbali nazo.
Ni vyema ufate maelekezo ya wanaoandaa mashindano.
Basi mimi, wewe pamoja na maofficials wote tuchukue tahadhari.
Sehemu nzuri ndo huwaga ni sehemu hatari. Unapaswa uchukue tahadhari.
Sehemu ukiona kuna jumps ambayo iko kwenye flat out, usikae mbele yake, maana yake gari ikitua inaweza kuenda left au right. Kwa hiyo uwe salama.
Ya chochote kinaweza kikatokea, ukapata pancha, labda ukapiga jiwe kidogo, gari ikaruka, inavyopaa ikitua inatua sehemu sio. Kwa hiyo chochote kinaweza kikatokea.
Na kuna sehemu zinapigwa tape zile, watu wajue ukae ndani ya tape, wasijaribu kuvuka kusema ah, mimi nitaikwepa hii gari au nitachukua video nzuri. Kitu kama hiyo tunapata risk sana. Tunakuta watu wengine wanatoka paka barabarani kwenye kona, wanaweka simu kamera, wanalala chini, yani vitu kama vile visio vinafanywa.
Daima rally nzuri ni ile yenye usalama mzuri na inaleta sifa nzuri.
Kuwa makini.
Fuata maelekezo.
Chukua tahadhari.
Kwangu na kwako.
Hii ndio Racing Show. Kama nilivyokuambia, tuko Arusha, tuko eneo la Kisongo huku nje kidogo ya jiji la Arusha. Nasema ndio mambako. Yaani tukianzia hapa tulipo kuelekea huko ndio mambo ya section section zinakuendelea. Na hii ni eneo ambalo ni maarufu kidogo kwa watu wale wa toyo, watu wa bike wanakuja kufanya mazoezi hapa. Leo tumeamua tuweke kambi hapa na sisi tufanye mazoezi hapa. Nipo na mwenyeji wangu Jamil Shabhai tukijaribu kuangalia na kuzungumza tu kuhusiana na mchezo wa mbio za magari. Naye ameanza na kutueleza tu alipoanzia miaka hiyo ya 80s, akaja 90s hapa akacheza kidogo, alafu akapumzika, akaja tena mwaka 2000 hapa akanunua mashine hiyo hapo unaweza kuiona nyuma yetu. Baada ya mashine hiyo ndo anaendelea nayo sasa. Labda ana mpango wa kuleta Proto, ana mpango wa kuleta Jamil.
Naam.
Hii gari una mpango nayo gani sasa? Tunataka ku advance kidogo ama bado unahisi kwamba hujaitendea haki?
Sijaitendea haki bado. Na ndio maana unaiona haina hata madenti denti. Kwa hiyo inshallah hivyo hivyo, hata isipokuwa na madenti au ikiwa na madenti, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutajipanga na sisi tutapanda juu tena.
Tukio gani ulikumbuka la hatari kabisa ambalo limekutokea kwenye rally?
Nilivyokuwa na 200 SX ambayo hiyo 80s nasema. That was the bad accident which I had in my life. Maana tuli roll more than 6 time hewani. Tukaja tukatua, basi gari alhamdulillah ilikuwa right off, lakini sisi tulitoka salama.
Okay.
Naangalia Mwenyezi Mungu alivyokuwa mwema, enzi ile hamna cha helmet, hamna cha nini wala nini. It was just an intercom na umefunga belti yako basi.
Hamna cha rally suit, hakuna cha nini, umepiga pensi yako.
Hamna, hamna, hamna. Kaptura ya jeshi tena. Mvaa na singlet ya jeshi ile.
Uko zako ndani ya section.
Ndani ya section.
Umeshapinduka mara ngapi?
Gari za kawaida au rally tu?
Hii gari ya rally.
Ah, okay, ni hiyo SX tu mara moja basi. Na hii hapa last to last rally ilivyokuwa na Hamud, hatukupinduka in fact. Ililala tu hivi afu ikaja ikanyoshwa basi tukaendelea.
Ile ilikuwa ni ya mwaka jana,
Yeah, the last rally of Arusha, last one.
ni ya juzi eh?
Sio ya juzi, kabla yake.
Kabla ilikuwa ya kufunga mwaka ile.
Hii ya juzi ilifanya Bafadhil ya kufunga mwaka.
Ni mwaka ya 2019, si ndio?
Pia hiyo ilimaliza wa sita tena.
Ulikuwa na nyota ya namba 66.
Hii namba 6 itabidi nani, sijui sasa, sijui ni Ima ndo amenifanyia hiyo nani. Maki hataki nipande.
Lakini mna competition kubwa sana.
Lakini end of the day yoyote atakayechukua juu ya mwenzake, sisi tunahesabu kama imekuja nyumbani tu.
Ukijaribu kuangalia rally ya Tanzania unaizungumziaje?
Kivipi?
Rally kwa ujumla yake, yani toka ulivyoanza kuifuatilia rally mpaka hapa ilipo sasa hivi, kuna tofauti gani ambayo unaiona? Imekuwa, imeshuka, iko kiwango cha kati, na unafikiri ni kwa sababu gani iko katika mazingira hayo wewe unayaona?
Unajua zamani kweli reli ilikuwa sio that much expensive, au sijui sisi tulikuwa vijana, hata sasa hivi sio mzee, lakini nasema that time sijui zile hela tulikuwa tunazo nyingi, hatujui za kufanyia, au kwa sababu ilikuwa hatuna familia bado. So unajua hata upasua tairi unanunua, umfanye hivi umenunua, lakini reli zilikuwepo. And those rallies walikuwa wanaenda kilomita 500 na wale wazee walikuwa wanawezesha. Cha ajabu sasa hivi sisi hapa ni section ndogo ndogo, lakini bado tunashindwa,
Sasa hizi ni section fupi fupi sana.
fupi fupi sana, na still tunashindwa. Sasa kama wewe leo ukiniambia reli moja kuna budget ya 18 million, sawa, ukipiga kilomita zote hazifiki hata 250, you talking about 18 million. Ina maana hao walikuwa wanafanya hizo 500 kilometers ilikuwa wanatoa 50 million au 60 million. Unajua kuna vitu saa nyingine unaweza ukajiuliza ukawa upati majibu.
Safety haikuwa hivyo. Sasa hivi safety imekuwa kubwa zaidi.
Okay,
Inawezekana wakakupa sababu hizo, uone kwamba hizo zina logic.
zinazo logic, lakini then after kutoa hizo sababu but bado kwa nini tunashindwa? Leo sisi hapa Tanzania nzima kama sikosei tuna vilabu kama 8, si ndio? Wote akiamua kuungana. Leo kuna reli Moshi, each club wapangiwe wawe na budget ya 1 million or 2 million each club. Reli imekuwa labda Moshi, club zote Dar, Tanga, Iringa, Arusha watoe hiyo milioni milioni wampe huyo Moshi. Umeelewa? Kwa hivyo kama ni klabu 8 ina maana ni milioni 8 hiyo. Plus AAT pia wa support labda wanaweka milioni 2. So at least mezani mnaye milioni 10. Any sponsor anayekuja sawa, asiyokuja we run the show with the 10 million. Bado kuna hela za entry fee mtapata, si ndio? Utapata hela za entry, kuna hela za leseni, kuna hela ya hii ya hii, umeelewa?
Penalty.
Za penalty, umeelewa? Na sidhani kama tutashindwa.
Sasa wewe kwa mtazamo wako unafikiri rally ya Tanzania iko vipi? Yani iko ina competition iko juu, iko katikati au imepungua tofauti labda na miaka 10 nyuma au?
Kweli sasa hivi reli ya Tanzania ni zero. Yaani mimi sita ficha au sita muogopa mtu au simpigi mtu mdomo, lakini tuko chini sana. Yaani mimi na uhakika hatuwezi hata compete na Wakenya wanasukuma go-kart na sisi wenye mareli kasi. Those people wako juu. And why they go juu? Because they support each other. Hata kama mimi nani Malue na nani na chuki na wewe, ile chuki si hamishi kwenye michezo. Ile chuki yetu inabaki nje ya boundary. Lakini tukiwa pale ulingoni sisi wote ni kitu kimoja.
Sasa let us tuondoe hizi nani differences, tufikirie tunafanya nini leo. Reli tatu zimebaki kutangaza bingwa, sio? Tunajiuliza tunafanyaje, reli inaanzia wapi? Sijui sponsors, sijui tufanyeni ARC, sijui tufanyeni nini sprint. Hizo ni vitu ambaye za baadaye, au unaweza ukaamua tu leo. Kiwanja angalia hapa ya pikipiki, tukiandika barua ukaleta ma Red Bull manini manini ukawaita wakaja hapa, si unafanya sprint? What benefit inatupa kwenye championship?
Nothing.
Nothing. Lakini sifa nitapata, Jamil alikuja pale akapiga sideways akaondoka.
Side.
It doesn't help me anything. Navunja gari, natengeneza sifa ambaye haina tija. Umeelewa? End of the day points zinabaki pale pale. So why don't we focus in these big things?
Kwa wewe unachokiona ni kwamba competition wise kwenye national championship yetu imeshuka sana.
Yeah, what I see.
Imeshuka kwa sababu madriver hawacompete, hawana challenge, au imeshuka kwa sababu vilabu vina labda ile organization teamwork haiko vizuri kwenye kuandaa rally kwa wakati, ama imeshuka kwa sababu ya sponsorship imekuwa chini sana.
Sawa, sponsorship sawa, sikatai. Kuna wengi wanategemea sponsors, sikatai. Lakini pia unajua kila siku wewe unatoa hela yako kwa ajili ya kitu kimoja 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 kimoja, umeelewa? End of the day unalia wewe mwenyewe tu. Okay, ametokea sponsor, sawa, alhamdulillah. Lakini pia inabidi kama mfano AAT, let us say wakaamua bana, okay, wanafanya mengi, sikatai, wanafanya mengi, lakini kuna zile vihamasa hamasa vidogodogo, umeelewa? Kama bana, okay, umeona labda Jamil leo hawezi ingia reli ya labda Arusha, si ndio? E bana, vipi, mbona uingii, shida nini? E bana, mimi nimekosa labda mafuta, umeelewa? AAT mfano akasema bana, mimi nitakupa 200,000, hiyo 100,000 tafuta wewe. Au katika klabu ambayo nimeona imesaidia at least ya Arusha, sitataja imemsaidia nani na nani na nani for the last event because I was part of it. Kwa at least ilisaidia gari kama 4 bila watu kujua. Na alafu pia kuna watu wengi wako wa kujitokeza kwa ajili ya mchezo. Reli ilifanyikia Arusha, lakini sitakuficha na sitadanganya, Munge
Altaf,
nilimpigia simu moja tu nikamwambia, bwana bro, kuna reli ya Arusha hivi na hivi. Akamwambia bro, andika gari zetu mbili. Umeona? Yeye ndo akaniuliza kwa mbele, bana, kuna support yoyote mnahitaji?
nahitaji
Nikamwambia wewe angalia. Akasema mimi nitakutumia milioni 2. Nikamwambia hapana bro, wewe tuma moja. Lakini at least kajitokeza.
ana passion, yani unajua mtu anapenda kile kitu na anatamani.
Naam. Umeona entry yake wakatuma kabla hata haijatangazwa. Bana akauliza bei gani, nikauliza kina Steve, wakaniambia, tukawaambia, wakazituma. Ukija kwa Gurpal, Gurpal alitoa alichotoa. Akaniambia bro, bado kama itapungua utaniambia.
Tuambiane.
Kwa hivyo wako watu design hiyo. Ni just the way to make nani kukaa nao, kujipanga. Yani tukae tujipange, tuongee nao vizuri. Kweli support ipo na uhakika reli haiwezi isha, haiwezi kufa, na hatuwezi haitakuja time ukasema eti kuna reli Morogoro lakini hatujui kama itafanyika.
Kwa issue kubwa hapo, vilabu vinahangaika, vinajitahidi kadri vinavyoweza na wanapata kile ambacho kinaweza kupatikana, rally ifanyike. Lakini ukiangalia competition sasa, pale ndipo ambapo kunakuwa na shida, madereva wenyewe kwa wenyewe.
Sasa wenyewe tumeshazoeana, si kama Simba, Yanga na Azam, yani tumeshazoeana.
Basi ndo kama hivi mtu anakwambia labda ile individual sponsorship au full sponsorship ile inakuwa ni tatizo, labda mtu anafanya anashindwa kusafiri. Let's say tunakuja kuangalia mtu kama Tufel ambaye amechukua championship mwaka jana, mwaka huu hayupo katika season. Ina maana tayari umeshapunguza championship hii, wewe unaionaje?
Mshapunguza. Haijakaa vizuri, haijakaa vizuri, na kweli sitaweza kusema ya Tufel kwa nini, lakini pagumu bro, Ni ngumu kweli.
Tutarudi hapa. Bado niko na Jamil na mambo mengi tu kuzungumza naye hapa na maswali mazito mazito. Atajaribu kunikwepa kwepa, lakini najua yeye ni mtu wa rula yani, au sio? Captain Mike Malue, usiondoke hapo ulipo, bado tunaendelea. Bado mapumziko mafupi tutarejea hapa. Asante kwa kuendelea kuwa nasi ndani ya Racing Show. Tupo Kisongo hapa na nipo na Jamil Shabhai. Ukicheki gari, ni gari natamani. Leo lazima nipige mkasi. Nataka niwaonyeshe na mimi kwamba nipo vizuri. Tutaingia kwamba nitakuwa kama navigator, alafu baadaye nataka niwaonyeshe wakina Dodi kwamba na mimi niko vizuri. Sio anapiga piga mdomo, vitu kama hivyo. Tunaendelea hapa na Jamil.
Naam.
Umesema umetaja watu ambao walikufanya wewe ukaingia kwenye rally, ukamtaja mzee Shamsi na nani. Lakini hebu driver gani ambaye wewe unampenda, yani unamkubali, yani unasema hata kama uchezi lakini unasema nataka niende nikaangalie, napenda skills zake, napenda driving yake ilivyo. Driver gani ambaye unamkubali? Aidha ni wa sasa hivi, ni wa nyuma, lakini nani unamuadmire?
Na mwambie kweli ukiangalia driving ya huyo ndio nakwambia Hussein Shams, Hussein Jetex, wale walikuwa ni daring drivers. Umeelewa? Hata mzee Jenti enzi zake ilikuwa sio mchezo. Hao ni wa mwanzo. Wale walio wananie. Sasa hivi kweli Gerard Babu na admire sana driving yake. Hata Hasani. Alafu pia kuna huyu mmoja ambaye nisije nikamsahau, Pagal Singh Sahota.
Mzee wa range.
Yule kweli namvulia kofia.
Singa kichaa.
Sawa. Na yeye pia alinimotivate sana sana sana.
Unaweza kufikia level ambayo yeye
Bado. Na sidhani kama kuna mtu anaye level hiyo. Kweli sikudanganya. Sidhani kama mtu anaye level hiyo mpaka sasa hivi.
Ukijaribu kuiangalia kile kipindi chao ambacho wanacheza, kina Sahota, akina Omar, akina Ahmed Pano, Shanto, akina Baba D.
Alikuwa kina Omar, kina Ahmed, kina Panu, kina Shanto.
Kulikuwa kuna package fulani pale.
Ya ajabu. Na zile
Ile package ile ikirudi na hii package ya sasa hivi inakuwaje? Yaani nani anatolewa ni shaya?
hii sasa hivi inatolewa ni shahidi. Maana wale wakirudi kama Ahmed alivyorudi, umeona karudi na Ford Proto. Sasa fikiria na kina Omar nao wakirudi na nini, watarudi na nini? Sisi tutakuwa tuko pale pale bado.
Lakini inawezekana wakawa flexibility ile na nini, tawachapa chapa mwanzo.
Yeah, lakini sidhani wale watu walikuwa vizuri na walikuwa kweli, they know how to spend, how to make the cars, na they were serious.
Kuna uhakika kwamba leo anasema wanarudi hapa, shughuli yake itakuwa ni
Itakuwa ni nzito, okay, tutawapiga piga, lakini haitachukua long. Watakuja watatuchafua vibaya sana.
Kipindi kilichopita tulikuwa tunajaribu kuangalia series ya miaka 5. Tukaja tukaangalia, tukaja tukagundua kwamba ukichukua mwaka 2014 alikuwa mzee Gurpal, 2015 alikuwa Darampandia, 2016 Jamil, 2017
Sasa malizia hapo Jamil nani?
alikuwa Jamil Khan.
Wasijua kasania mimi. Naam.
Jamil Khan 2016, 17 akachukua mzee Gerard Miller, 2018 akachukua Ahmed Well. Hakuna driver ambaye amepiga back to back. Sawa? Unafikiri kwa nini?
Watu walikuwa serious na rally, kila mtu alikuwa anajua rally zipo. Kwa kila mtu alikuwa anajipanga. So you do one mistake, one goal. Ndio hiyo outcome yake, unaona kila mwaka alikuwa na winner tofauti.
Kwamba kulikuwa na competition nzuri au driver preparation zao zilikuwa on and off. Kwa hiyo unakuta mwaka huu ana invest sana, mwaka unaofuata anapunguza speed kwa sababu tayari kashachukua championship.
Hiyo inawezekana pia, lakini kwa kama mtu kama Gurpal, mtu kama Gurpal yule ni simba mwenda pole. Mwisho wake unashangaa kachukua championship, na kama tulivyoona. Na is a good driver, umeelewa? Lakini wengi wakisikiaga babu yupo, kila mtu anakuwa na ile kanani fulani hivi kama that mzee is there, let us go and hit him. Umeona? Kwa hiyo this way that yule mzee naye anatumia akili, experience hiyo. Kwa hiyo anakuzunguka unashangaa kupiga. Ndio kitu kama hiyo, what I think.
Kwa hiyo kingine yani kwa lugha nyingine unaweza ukawa unasema kwamba mtu anapochukua championship mwaka unaofuata watu wanampania sana.
Ndio maana yake.
Kwa hiyo anakuwa anapata DNF za kutosha au vitu vya namna hiyo.
Na saa nyingine pia si unakuwa na overconfidence. Na nimeshachukua hapa sidhani. Umeelewa? Kwa hiyo unakuta ukaja ukamisi rally moja kwa kutoka au kutokuingia, mwenzako akagain ka point fulani hapo. So
Ukiambiwa rally gani ambayo unapenda labda ukacheze, yani katika hizi achana na Arusha, Moshi, yani rally gani ambayo unahisi kwa mwaka huu kama tutaendelea hivi unataka kwenda kucheza, yani utasema okay, labda
kama wanaweza waka arrange, waka organize yani rally, mi kweli ningependa Tanga wajitahidi. Wajitahidi sana, at least na second Morogoro. Wangeweza kujitahidi wakafanya rally, ni miji mizuri ya kwenda kufanyia rally.
Kwa nini? Yani kitu gani kinakufanya
Kama Tanga ukienda first thing you get relaxation. Umeelewa? Mji umetulia, barabara yao nzuri.
relaxation?
Yani relaxation, what to say. Umeamka late, umetoka umeenda beach, umerudi. Kuna zile nani hizi chakula za maprons, yani some changes.
Stage zao
Stage zao nzuri. Yani ni nzuri yani.
nafikiri, au unatamani bado kwa sababu hukumaliza kwa unatamani sana kucheza Tanga ili uhakikishe.
Pia chukulia hivyo hivyo. Yani unaona una nani sasa umeilenga ile bullseye. Umeelewa? Wakiweka zile sections za Mkinga kweli, hata wakisema rally baada ya wiki moja, I think so I'll be the first one kutuma entry. Na siku 4 kabla nitakuwa nimeshafika pia.
Kwa nini ma drivers mna trend ya kubadilisha sana ma navigator? Kwa nini hamkai na navigator kwa muda mrefu? Ukimwangalia mzee Gurpal na mzee Sioka nafikiri wana karibu miaka 3 wanakwenda sasa. Lakini ukiangalia ma drivers wengine mwaka huu au rally hii inayokuja iko na navigator mwingine.
Sasa kama mimi
Wewe ukiwa mmoja wapo.
nikiwa moja hapo nilivyokuwa naingia na James, kama kuna rally Arusha, kuna rally yote Tanzania labda tarehe 10, unakuta tarehe 13 wao wana rally. Umeona? Nikaja nikaingia na Aroni. Nilivyopumzika Aroni akaingia timu Munge. Umeona? Ukiongea naye sasa lazima ni discuss na huyu kwanza kwa sababu niko naye. The same thing imetokea na Hamudi pia, Ali Hamudi. So end of the day nikaja nikaongea na Bafadhil. Bafadhil akaniambia mmoja aongee kama Rajdir haingii then it's his own. Na ikawa na option nyingine pia Victor.
Meku. Victor naye akawa ameshakuwa booked.
Kwa hiyo ulichelewa kufanya book.
Nilichelewa kufanya booking, alafu cha pili pia huwezi chukua tu navigator nini ambaye hana uzoefu na ulikuwa una nia ya kukimbia.
Katika manavigeta ambao umeshacheza nao, kuwa mkweli hapa, nani unahisi ana vitu? Umeshacheza na manavigeta kama watatu, umecheza na Awadhi, umecheza na Umudi, umecheza na Aaron, umecheza na Eddie Aslam, sijui na nani mwingine tena. Lakini katika kipindi ambacho umecheza nao, nani unamwona na kitu cha ziada? Sema tu bana, si tunajua manavigeta wetu.
Sasa hapo unajua Awadhi kweli ni mzuri, umeelewa? Lakini sema hii rally ilivyoingia naye ni first rally na hakuwahi kukaa na mimi kwenye gari hata ya kawaida. So he didn't know how I drive.
Hata reki hamkufanya?
Reki kawaida tu, ilikuwa ni matope, so we were very slow. Na alafu tulikuwa na cruiser, umeelewa? So ile section ya first section hakuniachia nikimbie kabisa. Kwa hivyo akawa ananiangalia. Second section ndo akaniambia sasa wewe, mimi nitakuwa nakwambia triple cautions tu. Hizi zingine sitaongea. Umeona? So unaona kabisa kuna kitu ambaye anayo which future inaweza ikawa bright.
Okay.
Aroni is a daring. Yaani yeye akwambia twende tu bai. Yaani nataka hapa paka uniambie bai jasho inanitoka. Umeona?
Wewe kanyaga.
Wewe kanyaga tu. Na hiyo reli ambayo nilifanya naye Tanga.
Nisikilize mimi.
Hamudi pia ni mzuri. Pia bado ile understanding. Maana yeye anakuja leo, kesho naenda reki, kesho kutwa reli. Umeona? Kwa hiyo sitasema nani mbaya nani mzuri. Lakini kila mtu ana part yake.
Kila mtu ana vionjo vyake.
Vionjo vyake, lakini vionjo ya ile daring, yani hapa kama ile pale no, yani ni triple caution, huyu anaweza kuambia ile sio triple ni double, lakini ingia kwa plan. That's Aaron. Awazi atakwambia ile ni triple caution, anaweza akaweka hata 4 cautions, uingie
Uingie taratibu.
na utoke fast.
Utoke fast.
Yani yeye mpaka kidogo alitaka kunitukana, nilikuwa niko slow kuondoka. Yani hauwatake saa kuingia kwenye ditch, lakini ile kutoka inatakiwa uwatake. That I didn't know. So yeye ndo kanielesha hiyo.
Kwamba punguza, slow in fast out.
Slow in fast out.
Sasa ile fast out yako ilikuwa una
Mimi nilikuwa na gia imesinzia bado.
nini, unakuwa unachoka.
Sio mchoka, yani ilikuwa humuelewi anachotaka. Na wewe unajua hapa nimeingia namba 2, ile kutoka 3.
Sasa hicho ndicho ambacho nilikuwa nakizungumzia mimi, na maana kwamba uweki kwamba mimi nitacheza na wewe labda mwaka huu nataka nicheze rally 3 au rally 4, rally fulani, rally fulani, rally fulani, kwamba nakuomba katika rally hizo tucheze. Kwa hiyo unakuwa tayari umeshamfanyia booking, kwamba mtu anajua kabisa mimi nina commitment na Jamil rally 3. Kwa at least unaweza ukakop, lakini ukija rally hii umecheza na Aaron, rally ijayo umekuja kucheza na Victor, kwa sababu yule tayari kashachukuliwa. Hiyo ndio ambapo unapoona hata speed yako ile huwezi ikakua, kwa sababu kila navigator anayekuja atakuja na tactics zake,
Tactics zake. Sawa kabisa. This time tuliongea na Awazi na nilikuwa tumeshaipanga hivi. Na tulishaipanga hivi.
kwamba mcheze rally zilizokuwepo, mcheze pamoja.
Maana na yeye pia aliniambia anataka nipandishe. Na baba yeye kitakuwa pamoja na nini, nikamwambia sawa. Ndio ikaja ikatokea, sio huku Tanzania, ikatokea huko Ulaya COVID na nini, lakini sisi huku tulikuwa tuko bado nje tu, no lockdown.
Kwa hiyo hicho kingine unakuta driver anafanya mazoezi peke yake bila navigator. Hili mnakuja ku catch up vipi hapa?
Hiyo pia is a good question. It's a good question. Catch up inakuwa hamna, ni hiyo siku mmeenda reki na mmeingia reli.
Kwa sababu wewe unaweza ukaona unafanya mazoezi, unatafuta flexibility yako, gari uizoee, unachukuaje kona, wapi una slow, wapi una take, lakini navigator hayupo. Hiyo ni akili yako wewe. Lakini navigator angeweza kukwambia a hapa hapana, hii hapa tunapita, a hapa.
Do not cut.
Unajua nani, ukipata navigator ambaye is very sharp na ana mtazamo mkubwa, hiyo sio shida. Kwa sababu kwanza wewe unatakiwa uwe driver, uwe na confidence na gari yako. Zile impossible corners umezichukua ukiwa mwenyewe bila navigator wako. Ile siku mmekaa mnaenda reki, unaambia bana, yeye anaweza kuambia bana, hapa wewe unachukuaje? Umeona? Na mimi nilikuwa nafikiria nikate hapa. Mimi na uhakika 100 100 nikikata hapa mimi naichukua ikona. Yeye anakwambia hapana, usikate hapa, kata hapa. Umeona? Sasa wewe confidence unayo na yeye ana confidence kivyake. Sasa automatically itabidi mimi as a driver nishuke kumsikiliza yeye.
Ndio hicho ambacho tunajaribu kukiangalia. Nataka tu tukaangalie kwenye gari kule tu nione madrivers wengi au mashabiki wengi. Unajua ukiwa kwenye gari wewe hujui kama unakimbia, lakini wale wakina Joakimu kule nje wale ndo wanajua anakimbia au ukimbii.
Najua Joakimu atakuwa anaona gari zingine kweli? Atakuwa anaona gari zingine kweli? Joakim yule atakuwa anaona gari moja tu ya Birdi tu, ndo tabu yake.
Anaona gari moja tu ya Bird.
Nilikuwa nafikiria hapa pale juu niandike na mimi Birdi, hata Joakim aone gari zetu pia.
Unajua hao ndo mashabiki. Of course mwaka huu tumempoteza shabiki namba moja naweza kusema J4.
Ile ya J4, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema.
Yeye ni kati ya mashabiki ambao huwa hawakwepeshi. Bai vipi? Weka mguu.
Sawa kabisa.
Lakini watu wanazungumza, wanasema kwamba madereva wengi asubuhi wanakuwa na moto sana, lakini jua linavyozidi kutoka mnakata pumzi mapema.
Kweli kweli. Na kwanza mazoezi yenyewe sio kiasi hicho. Cha pili, haya magari hayana AC. Tatu, wewe helmet, sijui nini ile device nini, inachosha. Inachosha. Alafu pia ukija kwenye nani hizi vumbi umekutana nalo lijua, lakini ndio hivyo. Na Dar es Salaam ndio maana mimi nakimbiaga kwenda Shoria, sababu ni hiyo, ile joto na unavyo sweat na unavyokuwa dehydrated, that is the thing, unachoka,
Unachoka kweli. Kwa hata concentration sometimes inapungua.
inapungua. Na kitu kingine Malu, nikwambie kitu moja, reli mkiamua kuanza mapema, umeona sasa kama Arusha leo, angalia tumekaa hapa saa hizi ni saa 6:30, lakini angalia hali ya hewa safi, you still enjoy.
Safi kabisa. Mimi kinanipuliza hapa.
Sasa wewe si kunakuuliza, lakini mko umevaa rally suit, mko umevaa rally suit usikii baridi,
Kwa sasa kwa sababu mule ndani ni ventilation tu unategemea. Ndio maana ukifanya mazoezi sasa unacheza hoki, kwa hiyo pumzi ipo.
unategemea hiyo tu pumzi. Sawa sawa, ndio hivyo, with time kila kitu kitakaa sawa.
Mimi nataka tuende tukaangalie, piga kama section moja hivi, nataka tuangalie nini ambacho kipo kwenye gari kule ili tuweze ni kuone yani watu waone nini ambacho nakifanya kwenye gari yako, nini ambacho kipo, una anti-lag, una nini, take off yako na vitu sisi tuko leo tuko section.
Maana kweli mambo si gari yetu ni ya kawaida, ni standard, hamna cha anti lag wala nini. Hata ukiingia huko ndani bro, hamna maswichi switch sijui ya nini, handbrake yenyewe ni ile ya standard ya kawaida hii ya hapa, sio kama za kinaima huku za WRX.
Sasa wale wanani si ndio watu wa left foot braking? Si ndio nasikia yani mikasi mnakuwa mtaki nyinyi mna left foot braking eh?
Tunajaribu lakini haijaja bado.
Hem, tuende pale tukaangalie.
Sasa si captain anakuja kupanda ndani mchezo ni?
Si ndio nataka tukae tuangalie nini ambacho kipo.
Au unataka kuendesha?
Uendesha, mimi nitaendesha mwishoni. Nataka nikuone kwanza wewe unavyoendesha, alafu baadaye na mimi nitaendesha nione kitu gani ambacho unafanya, nijue unavyoipa gia zako na nini. Mtazamaji wa Racing Show, tunakwenda sasa tunapiga section, alafu tutakuja kuangalia nini ambacho hii gari ipo.
Nishikie ila.
Baada ya mapumziko mafupi tutarejea.
Usalama wa mchezo wa mbio za magari ni wetu sote, mimi na wewe, sio kwa madereva tu peke yao. Wao wamejiandaa vya kutosha.
Mimi ni dereva na mimi na gari yangu tuko salama.
Tuna hands device tunaweka, tuna helmet tunavaa. Kwa kweli upande wetu sisi na upande wa magari tumeweka usalama mkubwa sana.
Magari ya mashindano ni mchezo mzuri sana, una raha sana na burudani nzuri, lakini pia wakati mwingine kuna hatari.
Kitu cha kwanza kwenye mashindano wakati watu wanaandaa ni swala ya usalama, na hiyo usalama ni sio kwa ajili yetu madereva, lakini kwa ajili ya nyie mashabiki wote.
Tukienda na watoto kwenye mashindano, naomba sana tuwa supervise na mifugo yote iwe mbali kutoka njia ya barabara za mashindano.
Wewe kama kweli unaupenda mchezo wa mbio za magari, basi wewe unatakiwa kuwa mtu wa kwanza kuangalia swala la usalama.
Kuna bodaboda siku hizi, kuna vijiji, kuna magari yanakatiza yako kwenye shamba, labda hawajapata taarifa.
Spectators especially wachukue precautions wakati ya rally. Safety ni very important.
Sehemu uliyokatazwa kukaa inapaswa utii kwa kuokoa maisha yako.
Mara nyingi unakuta spectators wanasimama kwenye sehemu mbaya sana.
Spectators wakichukua tahadhari inafanya sisi tucheze sport vizuri na stress free.
Mimi na timu yangu ya Racing Show tumejiandaa na tunazingatia taratibu zote za mchezo wa mbio za magari. Tunafuata maelekezo na kuangalia wapi tukae tupate picha nzuri kwa ajili yenu nyinyi ambao mnafuatilia mchezo huu. Sehemu ambazo hazina madhara na haziwezi kuhatarisha maisha yetu sote. Na wewe unapaswa kuzingatia hilo. Tunakujali na ndio maana tunakupa elimu hii.
Sehemu za kukaa zaidi ni kukaa ukiwa unashajua gari inapokuja barabarani, unakaa ndani ya kona, sio nje ya kona. Kwa mfano, unatokea hivi gari inaenda inaelekea hivi ya mashindano. Kwa hiyo inatakiwa ukae huku ndani kuliko kukaa kule nje, kwa sababu gari inaweza ikatoka ikiwa inaenda kwa kasi, lazima itatoka kwa nje.
Chochote kinaweza kutokea saa yoyote.
Driver anaweza kukosea brake and itokee ajali.
Ukisimama kwenye sehemu ambayo ina good action, ina maana pia inaweza kuwa na dangerous action. Kwa hiyo uwe makini sana sehemu ambayo unasimama.
Kwa hiyo hizi sehemu ambazo zimekatazwa, naomba ukae mbali nazo.
Ni vyema ufate maelekezo ya wanaoandaa mashindano.
Basi mimi, wewe pamoja na maofficials wote tuchukue tahadhari.
Sehemu nzuri ndo huwaga ni sehemu hatari. Unapaswa uchukue tahadhari.
Sehemu ukiona kuna jumps ambayo iko kwenye flat out, usikae mbele yake, maana yake gari ikitua inaweza kuenda left au right. Kwa hiyo uwe salama.
Ya chochote kinaweza kikatokea, ukapata pancha, labda ukapiga jiwe kidogo gari ikaruka, inavyopaa ikitua inatua sehemu sio. Kwa hiyo chochote kinaweza kikatokea.
Na kuna sehemu zinapigwa tape zile, watu wajue ukae ndani ya tape, wasijaribu kuvuka kusema ah, mimi nitaikwepa hii gari au nitachukua video nzuri. Kitu kama hiyo tunapata risk sana. Tunakuta watu wengine wanatoka paka barabarani kwenye kona, wanaweka simu kamera, wanalala chini, yani vitu kama vile visio vinafanywa.
Daima rally nzuri ni ile yenye usalama mzuri na inaleta sifa nzuri.
Kuwa makini.
Fuata maelekezo.
Chukua tahadhari.
Kwangu na kwako.
Labda Jamil, tuambie tu gari yako ina vitu gani ambavyo vipo. Gari nyingine tunaona tuna mambo mengi yako hapa, sijui anti-lag, sijui kuna hii ya sijui ya turbo, sijui ya settings na vitu vingine.
Ah, bro, mimi sina hiyo. Gari yangu ni standard kabisa. Kitu tunaye ni switch ya anti-lag ambayo ni hii hapa.
Okay, hii ndo anti-lag yako.
Hamna kitu kingine yote. Na handbrake umeona kawaida. Kila kitu, nothing tofauti na haina mbwembwe.
Haina mbwembwe. Na hii handbrake yako ni manual.
Ni manual eh.
Kwa hiyo ukiweza kuweka hii na kuishusha, unaweza au
Natumiaga saa ingine.
unatumia mara moja.
So ya inabidi uwe kidogo fast.
Okay. Na okay, anyway, twende tuone driving yako iko vipi. Tuna countdown 1 2 3. Suspension zako ni
Za Proflex.
mtazamaji wa Racing Show, na enjoy, yani niko na Jamil hapa ananipa sideways, hapa na pale.
Ah? Hapo ndo nimetumia handbrake.
Angalia ngoma anapiga handbrake hapo, imekubali, imezunguka. Twende mpaka ndani ya Racing Show. Here we go. Jamil, unatumia suspension gani?
Eh?
Suspension gani? Maana naona gari imetulia.
Proflex.
Proflex.
Eh. Pale ndo nimekuonesha kama naweza kutumia hata handbrake kidogo.
Hatari sana. Handbrake jinsi unavyoitumia. Yeah. Nimeona, nimekubali.
Na nimeona umenipa big five kwa kuniambia imerahisisha.
Umeona? Unakula tano hapo.
Shukrani sana bro.
Au unakula ile
Ile ya kidini.
unapiga ile handbrake, unachukua sideways alafu mkono umetoa nje una.
Unawapa tano sio?
Na mtazamaji wa Racing Show, mambo kama hivyo umeweza kuona. Nimepiga section hapa. Nilikuwa navigator najaribu kuangalia skills za Jamil Shabhai, anakwendaje, anapiga vipi. Unaweza kuona ni mzuri. Mimi sielewi ni kwa nini akiwa kwenye section hivi vitu hatuvioni. Jamil, mbona tukiwa kwenye section hivi vitu hatuvipati?
Si ndo nimekwambia bro, naanza kujibuild.
Eh?
Naanza kurudisha confidence, naanza kujibuild. Na ndio maana hata leo umetuona kwenye hichi kiwanja hapa ni mazoezi kidogo kidogo tu.
Watu wanataka kuona vitu vya namna, unajua ni vitu adimu hivi.
Inshallah very soon.
Wanataka kuona mtu hizo sideways kuja kwa Jamili vipi? Watu wasema hapa Jamili anakuja. Sumeo nimemwona nani hapa Pagale amekuja hapa na nini?
Sawa sawa kama.
Dogo yuko wapi kwanza? Si umemwona hapa?
Ayan.
Huyu ndo anayekupa challenge.
Ye, huyu ndo ananipa challenge mbaya sana ni.
Anasema Joe, ehe, hebu niambie unapenda daddy's driving?
Yes.
Lakini nini anakulet down niambie.
How slow he goes and the position he comes in the competitions.
Sasa unamwambiaje? Just tell him now.
Please go fast.
Sawa sawa.
Ngoja kwanza, mimi nafikiri hawajakusikia vizuri ili watu wapate ile test nzuri kabisa ya kwako.
Nisema si what's your name nini?
Unamwambiaje? Tell me.
Please go fast.
Why?
So that he can pass the rally competition, comes in good positions, time.
What's your name?
Ayan.
Ayan. Uko standard gani?
Ayan who?
Grade 6.
6A.
Utakuja kuwa na wewe rally driver au navigator?
Rally driver and football player.
You like football eh? Lakini rally tu. Kwa hiyo aongeze aweke mguu pale.
Yeah.
Sasa
What position do you expect me to come?
Third, fourth,
Fourth si pale pale sasa unaweka mguu ya nini?
then sixth.
Ah.
6 is too much eh? Iko mbali sana, very far. Si ndio?
Unasikia ni fourth. Naambia fourth ina umbali gani sasa sawa sawa na sita tu. Juu ya sita.
Ah, Jamil sasa unatuambia nini watu wa rally kumalizia hapa sasa hivi?
Watu wa rally tushikamane na slogan iwe, yani tuanzisheni slogan mpya eh. Yani tuanzeni slogan mpya for all the clubs. Tushikane tuweze kuwezesha mchezo uendelee. Tuacheni majungu. Vilabu vyote vya Tanzania viwe kitu kimoja, tusapotiane. Sehemu anapokwama huyu unamsukuma. Umeona? Kama Gurjit tulivyoongea naye reli ya Moshi walivyoshindwa kufanya kwa sababu nzito ambayo wanazo. Tukaongea na kina nani, wakaongea na kina nani Steve Arusha Motorsports Club, wamekaa, sio mbona imewezekana. It's just a matter of kukaa kuongea, tupatane. Bana, mi bajeti yangu hii, nyie mnaweza mkafanya hii au sisi tukafanya hivi, nyie mkafanya hivi. Lakini kama nilivyokuambia, each club ikiweza kumsupport klabu mwenzake, tukapata hiyo 8 plus 8 wakasupport 2, ikawa hiyo 10, hatuwezi shindwa kufanya rallies.
Lakini na wewe sasa ndio ufanye mazoezi, tunataka tuone hivi. Dogo umemsikia hapa anakwambia position namba 6 hiyo.
Ndo wananichapa mdomo bro. Yaani ndio maana umeona kila siku najitahidi kufanya mazoezi ili nipande.
Haya. Inabidi increase kwa kweli eh.
Sasa na mimi pia nani, ningekuomba kitu kimoja. Unapenda na wewe kunichapaga mdomo Jamili, sijui speed yako, sijui kona.
Si unaona hata sasa hivi hata unapata mileage kwenye kipindi kwa sababu ume increase pesa yako.
Sasa mimi kitu sawa, kitu mimi naye naitaka ni na nakuomba. Hebu wewe piga raundi moja na hii gari nikuone na wewe. Tuone Captain Maluya kila siku anapiga story, huyu kapita hivi, huyu kakata hivi, huyu karuka hivi.
Ili mnichape mdomo.
Ah, mimi sikuchapi mdomo na nakuomba ukiitesti gari naomba, naomba, naomba. Irushe kwenye kipindi na mimi nione. Bana, at least Maluya aliendesha gari yangu.
Haina tatizo, ngoja niingie hapa. Ngoja niwaonyeshe kwamba na mimi niko vizuri, sio kwamba na nani, yani sio kwamba nabahatisha.
Karibu sana.
Baba Jamil.
Bro, nashukuru sana.
Shukrani sana. Nashukuru sana.
Asante sana.
Kwa hiyo niondoke nayo dawa au hapa hapa tu niache?
Ni wewe tu, ni wewe tu. Yaani ni wewe tu, unajua si uzuri yani hatuna roho mbaya.
Mtazamaji wa Racing Show, nilikuwa na Jamil Shabhai, tuko katika section hii ya Kasongo hapa katika uwanja huu tukijaribu kuzungumza hapa sasa hivi.
Hello. Ayan, can I have my phone?
Mimi sina la ziada, namalizia tu, nataka ni test gari na mimi nione.
Ai, inachosha.
Watu na chapa chapa mdomo kina Dodi, nataka nikuonyeshe kwamba na mimi naweza, sio kama nabahatisha.
Atasukuma mwenyewe. Eh? Silikuwa namnyanyasa huko.
Hii ndio helmet yangu.
Put.
Mkanda amepimwa Jamil mwenyewe hii.
Yeah, hatujadjust ndio maana imekuwa hivyo.
Eh?
Haijaadjustiwa ndio maana imekaa hivyo.
Sasa hii steering hapa na mimi hii steering inashuka. Iko mbali lakini nafikiri inafika.
Battery start. Bas, bas. Clutch iko chini sana.
Na mtazamaji wa Racing Show, kama unaweza kuona, nilikuwa najaribu kuonyesha kwamba na mimi uwezo ninao kidogo. Nimejaribu kupiga gia hapa na nimemaliza kwa stadi hiyo, au sio? Naitwa Captain Mike Malue, nikutane tena na wewe siku nyingine, wakati mwingine, hapa napo majaliwa. Nashukuru sana timu nzima ya watu wa Arusha, Jamil Shabhai pamoja na timu yake wameweza kupata mapokezi mazuri kabisa hapa. Tumeenjoy, nimepiga section, tumezungumza mambo mengi sana. Mambo yote haya unayapata ndani ya Racing Show. Captain Mike Malue na timu nzima Racing Show tulikopo hapa. Ciao.